Nyumbani. Mmenipata? Ndio maana tukakuambia ujasiriamali sio biashara. Wewe huwezi ukasema nafanya biashara ya kuku. Hapana, utasema nazalisha kuku. Ufanye biashara ya kuku. Upo hapa kondeni kwako wazalisha mchicha, lakini ufanye nini? Biashara ya mchicha. Ukiulizwa kazi yako nini, utasema mkulima. Huyu wa marikiti anayekufuata hapa akiulizwa kazi yako nini, hatasema nini? Mkulima. Atasema nini? Biashara. Mumeona kwamba kuna mambo mawili tu tofauti, lakini hatima yake ni wapi?
Sokoni.
Kwa hiyo kumbe hapa pana ujasiriamali ngapi?
Mm.
Ya kwanza ni ipi?
Ni biashara.
Ya kwanza ni biashara.
Sio anachukua akapeleka sokoni.
Ya kwanza iliyoanza ni ipi?
Ujasiriamali.
Ni kuzalisha.
Mwanzo uzalishaji.
Sikusema moja. Kuna tofauti ya kwanza kuna tofauti ya moja na ya kwanza. Tujalie. Tukisema hesabuni humu, yawezekana yule akasema moja na huyo akasema nini? Mbili. Lakini uhakika wa mambo alianza kuzaliwa ni nani? Ni yule. Baina yenu kaanza na ni kuzaliwa kwa kwanza huyu. Lakini alivyohesabu akasema nini? Mbili. Nimesema ya kwanza. Si tumeshakubaliana kwamba pana pande mbili ujasiriamali aina mbili? Ya kwanza ni kuzalisha, na ikamaliza kuku tukawaona imemaliza tayari, tumeshafikia lengo. Inaanza nyingine. Atapokuja mchuuzi kuja kuwachukua kuwapeleka wapi? Sokoni. Mmenipata? Lakini sasa yawezekana wewe mzalishaji ukawa wewe ndio muuzaji pia, ukapiga ndege wangapi? Mmenipata? Lakini kwa hiyo hapa nipo katika mbio za kupoteza fikra kwamba ujasiriamali ni nini? Ni biashara.
Biashara.
Sio kila muuzaji ndio afanye nini? Biashara. Huyu kweli amezalisha na ameuza, lakini hatutosema nini?
Kufanya biashara.
Ni mfanya biashara. Mfanya biashara ni yupi? Kuanzia leo ujue mfanya biashara ni yule mwenye kuchukua bidhaa iliyozalishwa tayari. Tunaelewa? Akawapelekea watumiaji.
Watumiaji.
Mmenipata? Lakini
Tuseme kama bakery, wale wanaofanya mikate bakery, wazalishaji wale.
sio wafanya biashara, ni wazalishaji
Sisi ndio kuchukua mikate tukauza.
ndio wafanya biashara. Na sisi tunaokwenda kununua hapo mnakouzia tukala ndio watumia, na kuingiza kwenye mkondo wa uchumi. Sababu somo la uchumi linafanya linakuja pale sasa. Mmenipata? Lakini wote ni wa jasiri amali. Aliyezalisha ataka kujikwamua, mwenye kufanya biashara ataka kujikwamua, na mlaji ataka kujikwamua, asije akafa njaa. Sijui kama tunaenda tunaelewana. Yaani nazitoa zile fikra za ujasiriamali ni nini?
Kufanya biashara.
Ni biashara. Mmenipata? Kila unapotaka kukwamua jambo ambalo linataka kupotea, wewe ni nani? Ni mjasiriamali. Ndio maana hata yule mkufunzi anayefunza wenye kuenda kuzalisha naye anaitwa nani? Mjasiriamali. Hali ya kuwa yeye hazalishi wala hauzi, na pengine si mtumia. Kwa nini akaitwa mjasiriamali? Sababu anawainua watu, anawakwamua. Mmenipata? Lakini yani ukilifanya jambo ambalo unalielewa uhalisia wake linaenda vizuri kuliko kulifanya jambo hujui uhalisia wake.
Je, tukikata hapa hii, si tumesema hapa pana ujasiriamali ya aina mbili. Tukikata hapa hivi hatuwezi tukapata mjasiriamali mwingine hapa katikati, baina ya mzalishaji na baina ya kituo cha kuzalisha na kituo cha biashara.
Ya biashara.
Hatuwezi tukafanya tukampata mjasiriamali hapa.
Unampata ndugu yangu.
Nipe yupi?
Trafiki. Au hapo itakuja ushuru, si ndio?
Na gari.
Itakuja ushuru.
Tumeelewana? Wote hao ni wajasiriamali. Sijui kama tupo. Hii daladala hii ni ujasiriamali. Sijui mwanipata, lakini hapa nakupatia fahamu sahihi ya nini? Ya ujasiriamali. Ana wadaladala, kwani yeye hataki kujikwamua? Sasa tupe na mwingine. Jiamini Fatuma, usiwe hivyo.
Mafundi naona
Mafundi wa nini?
ya kujua hii mashine
Wajasiriamali, si tulitoa mfano siku hiyo.
wanaosafisha, wanaolima manispaa.
Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kuanzia leo ujue kwamba ujasiriamali ni kitu chochote kile duniani. Hata kuzaa ni ujasiriamali. Nieleze kuzaa watoto ni ujasiriamali kivipi? Nieleze. Nitakupa likizo. Ujasiriamali nieleze, kuzaa watoto ni ujasiriamali kivipi? Kana kwamba hamjapatapo kuolewa,
Ujasiriamali wa kuzaa ni kupata nini malipo kwa Allah.
bali na malipo kwa Allah. Ujue kwamba kila mmoja atamani awe na mtoto ambaye kwamba uzeeni kwake atafanya nini?
Atakuja kumsaidia
Sasa ole wako ukitaka kujichelewesha kuzaa, atakushughulikia nani? Uzima
wadogo zako
wadogo zako, kwani wao hawana majukumu?
wakitaka tuletea kusaidia watoto.
Ujue kwamba zimu likujualo. Tumeelewana jamani?
Ndo hapo sasa atakusaidia kwa sababu anakujua.
Sawa, hizi nasaha tunakupatieni. Ukitegemea kwako utakuja kukiona cha mtema kuni huko. Tumeelewana jamani? Sababu umemtegemea mwenzako na hali ya kuwa naye ana mzee wake. Tumeelewana jamani? Mtajikuta ni wazee wawili pamoja. Haya siyo mambo ya kuchelewesha. Bahati mbaya mtu akatae ndoa kila fursa inayofanya. Hiyo ndio bahati mbaya. Ukikataa hiyo umekataa kwa msingi. Sijui kawa sijui hana pesa, sijui hana nini. Umeelewana jamani? Umri unaenda. Yaani kila kitu chote duniani jamani ni nini? Ni ujasiriamali. Hapa pana madalali au vipi jamani? Baina ya huyu wa soko na huyu mzalishaji, hapa akazuka dalali. Hana cha kufanya. Nikikaa hivi hivi ana wafuata watu wa mabanda yote ya kuku. Tumeelewana? Anajua banda fulani, banda fulani. Tumeelewana jamani? Anakuja huku marikiti kutafuta watu wateja. Sijui katupo. Tumeelewana jamani? Mimi nakupa fahamu yote ya nini? Ya ujasiriamali, ili upate kuelewa kwamba unalolifanya hapa angelifanya na mwenzako aliyobaki wapi? Nyumbani, sababu huku aliko ni mja.
Ni mjasiriamali, lakini anaufanya ujasiriamali bila kuwa na elimu. Na tumeshaona kwamba mambo yenye miongoni mwa mambo yanayofanya yanozorotesha ujasiriamali ni nini? Elimu na mafunzo. Sasa unatarajia huyu atajikwamua vipi katika ujasiriamali wake wakati hana mafunzo? Tumeelewana jamani? Liunganishe sasa na baadhi ya mambo tunapotokea huko. Tulikueleza kwamba wanauchumi wanatoa nasaha. Nasaha gani? Na wanawapatia kina nani? Tulisema wanauchumi, kumbuka chanzo cha ujasiri amali. Tulisema wanauchumi wanafanya nini? Wanatoa nasaha kumpatia nani? Hata kumbe hamsomi.
Nasoma
Sasa mngekuwa mnasoma mngejibu hivyo.
wanapatia serikali mbalimbali
Ndio tulivyosema. Wametoa nasaha kwa wakawapatia serikali ihimize watu wa raia wake, watu wake wajifundishe nini?
zote.
Ujasiriamali.
Ujasiriamali.
Sababu wakifanya hivyo watakuwa waboresha maisha yao wenyewe. Haitotangazwa njaa. Tumeelewana? Maendeleo yataonekana. Sababu lengo kuu la ujasiriamali sio sokoni. Lengo kuu la ujasiriamali kwamba hali ulionayo leo iwe ni bora kuliko ile ya jana. Mumenipata? Ndio lengo kuu la ujasiriamali. Katika lolote lile unalolifanya, hali yako ya leo iwe ni bora kuliko ya jana. Mumenipata? Mumeona umuhimu wa nini? Wa elimu ya nini? Ya ujasiriamali. Je, hivyo mnavyoziona hizi ndoa zetu, talaka nje nje, hamuoni kwamba ipo haja watu wapewe ujasiriamali kuhusu nini?
Ndoa.
Kuhusu ndoa. Inatia aibu ati. Mtu aolewa leo kabla hata ya miezi 4, tumeelewana, talaka. Sasa ndio nini ilikuwa? Imetokea wapi talaka? Hivi hawa ndio waliolishana keki siku hiyo? Ni msibati. Anatoka ndani ya nyumba hana hata tunda hili. Ni msiba. Hasa hasa ndoa zetu za Zanzibar. Yaani mtu akuuliza, vipi mke wako wa zamani ni yule yule uliye naye? Sababu gani? Anajua kwamba muda wote mtu anafanya anaachwa. Mimi nimewapata watu wananiuliza hivi, kike kiume, umeongeza? Na mke mmoja. Ndio yule yule wa zamani au mwingine? Namtizama mtu. Mimi si muoaji wa kuacha, si mkurupushi. Nikiamua kuoa ina maana naoa kweli. Sio kwamba kumkurupushi nimdandie mtu njiani, atakusumbua baadaye. Ni mtihani. Yaani Allah tuepushe, inaomba tufanye nini? Tukae na watu, tuwape mafunzo na nini hata kuhusu ndoa. Inatisha. Hivyo wewe utafurahi uwe na ndugu yako wa kike aolewa aende aachike, mzigo wa watoto unamdondokea, sababu waachaji hawatizami nyuma. Hata ukiona uchungu kwamba basi nimwachie watoto, mume kuwashughulikia watoto ataweza?
Hawezi.
Hawezi. Kwa hiyo analazimika aondoke na wanawe, sababu mwishowe hao watoto ndio watomfaa yeye maishani. Kwa hiyo aondoke nao, akiondoka nao mzigo atawalisha vipi? Atafanya nini? Alikuwa kwao hana mtoto.
Kwa hiyo tukae makini na hii elimu tunayoifanya, tuwe na nia ya kuikwamua jamii. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tuliandika kichwa cha habari tukasema nini?
Uzatiti mradi wa ujasiriamali.
Uzatiti wa mradi wa ujasiriamali.
Na
Uzatiti wa mradi wa ujasiriamali.
tumesema udhatiti wa mradi wa ujasiriamali, kuudhatiti, una udhatiti. Unapotizama hapa, tizama hapa. Si upo hapa ni mjasiriamali, wazalisha. Yawezekana mwanzoni mwanzoni ukawa unaishia kwenye kuzalisha. Yawezekana baada ya muda ukaamua wewe mwenyewe uzalishe na wewe mwenyewe ndio fanya. Si ndio tulivyosema kwamba mtu atoke hali ya alionayo leo isilingane na ya jana. Ya jana ulikuwa wazalisha tu. Tumeelewana jamani? Ya leo wewe ndio upo huku kabisa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ukiingia huku utaanzia hapa. Umeelewana? Baada ya wiki tatu, tumeelewana? Tupo pamoja? Ndio lengo la nini? La ujasiriamali. Hatimaye soko nzima wewe ndio muuzaji mkuu wa kuku. Tumeelewana jamani? Lakini mtambue sasa, kila utapojidhatiti na ndio changamoto zinakuja nyingi. Yawezekana katika kujidhatiti kwako ukawa unawadhoofisha wenzako ili soko liwe la. Tumeelewana jamani? Ndio maana ya kusema hatuwezi tukasoma ujasiriamali bila mtu kusoma dini. Sababu utaenda kuwafanyia wenzako chuki huko, soko liwe la, ukasahau kwamba Mwenyezi Mungu anawaruzuku watu tu tofauti. Sijui kama tupo pamoja jamani. Mtu aweza kausoma ujasiriamali na akabobea vizuri, lakini ikawa huo ujasiriamali wake ndio sababu ya yeye kwenda kuingia wapi? Motoni. Sijui kama tupo pamoja. Ndio maana mimi siwezi kumsomesha mtu ujasiriamali, ila pia tumempeleka kwa Allah ajue uhusiano wake na Mola wake. Maana katika watu ambao kwamba mambo yao sio salama, wailul lilmutaffifin, adhabu kali kwa mutaffifin. Mutaffifin ni kina nani?
Wale waliopima vipimo vikawa,
Na
wale wapimaji vipimo vikawa havitimii
tumeelewana jamani? Tena hujui vipi wakati umeshasema Allah ameonya, anasema adhabu kali kwa wenye kuchezea nini?
eh?
Mizani. Si tumesema hatima yake ni wapi?
Motoni. Motoni tumesema sokoni.
Hatima ya huyu ni wapi? Sokoni, kwenye mizani. Hata hapa kwake mizani yupo. Tumeelewana jamani? Sasa iweje mtu asomeshwe ujasiriamali bila kupewa nini?
Elimu ya dini.
Elimu ya dini.
Kwa hiyo kila mmoja atoe mchango wake kuhusu vitu vya kudhatiti nini?
Mradi. Mradi.
Tupe mambo ya kudhatiti mradi ya ujasiriamali. Tupe.
Yule kule anao
Mimi nafikiria
Kumbe mnaanza kurushiana.
Ni kuuzatiti ule mradi wako katika vipimo vyako uende sawa sawa, yani usije wengine unazidishia, wengine unapunguzia.
Ukizidisha si tatizo. Si umemzidishia?
kupunguza
Sasa wengine ndio utapunguzia.
Waweza ukazidisha bila kupunguza. Sio kwamba ukizidisha ina maana lazima utapunguza. Hapana, hapana.
weka mezani sawa sawa,
Tumeelewana jamani? Mchango mwingine.
Uweke mezani sawa sawa.
Ndiyo, na mchango mwingine.
Na nyingine ni kwamba uhakikishe kila unachokifanya kinakwenda sawa sana misingi ya Mwenyezi Mungu.
Na jingine katika mambo ya kudhatiti, hili limeshaeleweka, nafasi ya dini katika elimu ya nini? Ya ujasiri amali imeshaeleweka.
Ya ujasiriamali.
Tuende kwenye mambo mengine ya kawaida yenye kudhatiti ujasiriamali. Mtaji, kuwa na mtaji wa kutosha. Si kila utapokuwa na mtaji wa kutosha ndio unajidhatiti. Tizama, utapopatwa na vikwazo hapa, eneo halifai, unaenda kununua sehemu nyingine.
Sehemu nyingine
Utafanya hivyo bila kuwa na nini? Na mtaji. Tumeelewana jamani? Andika kabisa. Ya kwanza ni nini katika ya kidogo? Ya huyu kudhatiti anazaa watoto. Kazana wa kwanza.
Eneo eneo
Eh? Nini?
Sio eneo kasema.
Kazaa nini?
sawa tu.
Nafasi ya dini. Si nimeshaizungumza hapa nafasi ya dini. Weka ya mwanzo. Nafasi ya dini katika mradi mzima wa nini? Wa ujasiri amali.
Wa ujasiriamali. Katika nini? Katika mradi mzima wa ujasiriamali.
Tumeelewana? Na ndio maana nilimwambia dogo kwamba dogo, mtu yeyote utayemshtua kuhusu hii fikra, umshtue ambaye haijambo jambo dini. Tumeelewana jamani? Unakumbuka? Ni ajili ya haya. Sababu tutapokuja hapa tutaingiza dini, asije akaona ni adha akakimbia. Tumeelewana jamani? Nilimwambia kabisa, zingatia wale ambao kwamba kidogo dini haijambo kwake, siongeni. Hata tukianza kuzungumza Allah hataki hivi, wailul mutaffifin nini, tumeelewana? Hayaone ni ya kawaida. Sije kwa madrasa yenyewe nimekimbia, kumbe tena amekuja madrasa. Huyo akaya sio lengo. Itakuwa tumewanyima watu wengine fursa ambao wangeanza wakafanya nini?
Faidika.
Wakamaliza na wakafaidika tayari. Tumeelewana jamani? Haya, kwendi ya pili ni nini? Amezaa mtoto wa pili nini? Tumeshazungumza hapa jamani, mtaji. Si tumesema mtaji?
Nimesema
Katika masuala ya kuzatiti ujasiri amali. Tayari. Jengine, kuhakikisha kwamba unalielewa soko. Kuhakikisha nini jamani?
Kwamba unalielewa
Unalielewa soko. Nani atapaelezea?
kwa muono wangu ni kwamba mfano labda ndio unataka tayari mifugo mali zako ulizozalisha zishakuwa nyingi, unataka kwenda sokoni. So kwamba pengine unakwenda pale sokoni hujui sehemu gani mimi nikae, nianze anze vipi, unakurupuka tu. Lazima upange sehemu hii hapa ni pazuri kwa kufanya hii biashara yangu na nitakapoiendesha itaenda vizuri.
Ni sahihi. Na mchango mwingine, ujue kwamba huepukiki na soko. Tizama hapa unapozalisha. Waweza ukazalisha au walioko sokoni wasijui upo wapi. Tumeelewana? Wasiwe na habari na wewe. Ikiwa hawana habari na wewe, itabidi wewe mwenyewe sasa ndio utoe mifugo uipeleke wapi? Tumeelewana jamani?
Kuna changamoto nyingine ambazo zinakulazimu uamue kwamba na mimi naenda sokoni, sababu hawaji kukufuata wewe, ukawafuata sokoni. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ujue soko vizuri vizuri. Tukisema kujua soko vizuri, hatujakusudia kwamba soko lipo mwanakwerekwe. Ujue hali ya soko inaendaje kipindi hiki. Tumeelewa? Biashara ipo vipi? Ni kipindi gani na kipindi gani biashara inayumba, kipindi gani na kipindi gani biashara inakuwa juu. Vipi waweza ukawavutia wateja, wavuta wateja kwako na huku humtii mwenzako kwenye hasara. Tumeelewana jamani? Unawavuta wateja kwako kwa huduma ulizonazo waje, lakini sio kwa fitna ulizonazo kwa wenzako.
Kwanza
Tumeelewana jamani? Kama huna dini utafanya fitna muda wote. Sasa tusome ujasiriamali jamani, bila mtu kupewa dini, asimjue Mola wake ataharibu. Tukawa sisi ni sababu ya kuharibikiwa kwake. Sababu kabla ya yeye kufanya ujasiriamali alikuwa hajaanza kuwafanyia wenziwe chuki, alikuwa aishi nao kwa wema. Umempatia ujasiriamali kabobea, sasa anaanza kuwa na kinyongo na watu, chuki nini, hosda, almuradi yake yaende wenziwe.
Ivurugike.
Tumeelewana jamani? Pointi nyingine katika mambo yenye kudhatiti ujasiriamali, mazingira ya jamii, mazingira ya kijamii. Nani ataielezea hii mazingira ya kijamii kwa muono wake? Nani ataelezea mazingira ya kijamii kwa muono wake? Zulaikha, kwa muono wako.
ni kwamba jamii itakapokuwa imemuelewa kwamba mtu fulani anafanya mradi fulani, hiyo peke yake itakuwa ni chanzo cha kumwendeleza ama kuwapa motisha wengine kujulikana zaidi kwamba ana mtaji fulani.
Ni sahihi. Mwingine atoe mchango dogo. Yeye ametoa mchango kutoka wanajamii kumwelekea mjasiriamali.
Ndio
Nani atatupatia mchango kutoka kwa mjasiriamali kuelekea kwa wanajamii?
kwenye mradi.
Dogo, jitahidi. Naam, huko. Naam, Sheikh.
Tuseme kama mtu, yani umesema kama ujasiriamali mtu anavumbua mwenyewe analo nini. Sasa kama kuna wengine wamesomea, wengine wakawa hawajasomea. Sasa kama wale waliokuwa hawajasomea wamepata elimu iliyokuwa tuseme katika misingi ya dini haipo, mtu pengine akawa tuseme ana mradi wake pale wa pengine kunini zile kukodisha zile CD zile. Sasa pengine CD nyingine zikawa hazifai, pengine akawa anatia siku nyingine anatia kwenye tuseme kwenye TV pale, akawa anafanyia zogo, yani katika yale mazingira pale, na jamii ikawa inavurugika kutokana na yeye.
Jamani, katika swala la ujasiriamali inaomba kuzingatia mazingira ya jamii. Kumbe mjasiriamali si mtu mwenye matatizo na watu. Tunaelewana jamani? Si mtu mwenye matatizo na watu, ni mtu mwenye kutengeneza nini? Uhusiano na watu. Sababu ukitengeneza, ukiwa na uhusiano mzuri na watu, ujasiriamali wako utafanya Sababu hao watu ndio unatarajia watakuwa ndio watumizi wa unachokizalisha.
Wateja.
Hukuwa na uhusiano nao mzuri. Mtu ana hiari aende amtumie vitu vina avifuatie Dar es Salaam. Tumeelewana jamani? Akaacha vya kwako vya